Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ninakukaribisha kwa mara nyingine katika channel yetu hii, ambapo katika video hii tutakwenda kuangalia dawa ya kuimarisha misuli ya mashine. Dawa hii pia vile vile inasaidia kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo inaweza kukutatulia matatizo hayo mawili kwa wakati mmoja. Mmea huu unauona hapo ni mmea unaofahamika kama mdizi ama mgomba. Mmea huu ndio tutakwenda kutumia katika kuhakikisha tunaweza kutengeneza dawa ya kutatua tatizo hilo. Wewe ambaye mashine yako ni legelege, haisimami barabara, basi hii dawa ni mujarabu, ni nzuri, itaweza kukusaidia mashine yako ikarudi kuwa na nguvu kama jinsi ambavyo ilivyokuwa huko nyuma. Lakini vile vile kwa wale ambao hawana uwezo wa kurudia tendo, basi dawa hii vile vile itakuwa ni suluhisho kwako. Sasa kama nilivyotanguliza hapo awali, mmea ambao tunakwenda kuutumia kutengeneza dawa yetu ni mmea huu wa mdizi ama mgomba, na tunachokichukua kutoka katika mmea huo ni mizizi. Mizizi hii ya mgomba, kuna watu baadhi huwa wanasema kwamba mizizi hii inaweza ikasaidia katika kukuza maumbile, lakini kwa uhakika kabisa mizizi hii haiwezi kukuza maumbile au kukuza mashine. Na vile vile mmea ambao mara nyingi sana huwa uyasemekana na ambao bado hatujafanyia utafiti unaweza kutatua tatizo hilo ni mizizi ya mmea wa mgomba pori. Mzizi wa mmea wa mgomba pori unafanana vilivyo kabisa na mmea huu wa mgomba, lakini wenyewe unakuwa ni tofauti, hautoi ndizi. Kwa hiyo mgomba pori ndio mizizi yake huwa wanatumia hususan katika kuongeza matiti, vile vile katika kukuza maumbile, na yenyewe bado pia hatujathibitisha kwamba ni kwa 100% inaweza kuongeza vitu hivyo, ila kwa uhakika kabisa kwa mtoto ambaye ni mwembamba, unataka mtoto wako anenepe, basi kwa uhakika mizizi ile inaweza ikamfanya mwanao akawa mnene. Kwa hiyo hilo itakuwa ni mada nyingine ambayo tutazungumza huko mbele zaidi. Twende tukaangalie sasa matumizi ya mizizi hii ya mgomba, ni namna gani unaweza ukaitumia kuimarisha misuli ya mashine yako, namna gani unaweza ukaitumia ili uweze kuongeza nguvu za kiume. Ni rahisi sana. Nenda katika mgomba, chimba mizizi yake ya kutosha. Baada ya kupata mizizi yake ya kutosha, utachukua mizizi hiyo utakwenda kuchemsha, na baada ya kuchemsha utakuwa unakunywa mara tatu kwa siku, kikombe kimoja mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni, na utumie hivyo kwa muda wa siku 14. Mtazamaji wangu, utakuwa umetatua matatizo yote mawili kwa wakati mmoja. Nikisema matatizo mawili namaanisha kwamba kwa yule ambaye maumbile yake ni legelege, hayasimami vizuri, basi akitumia hiyo maumbile yake yataweza kukaa vizuri, mashine yake itaweza kusimama barabara. Na yule ambaye hana uwezo wa kurudia tendo, basi dawa hii itakwenda kusisimua homoni ya testosterone na kumfanya mtu huyo awe na uwezo wa kurejea tendo zaidi ya mara moja, awe na uwezo wa kupata hisia muda wowote atakapokuwa anahitajika, basi yeye atakuwa hewani kwa ajili ya kulitekeleza hilo tendo. Kwa mtazamaji wangu, ni dawa nzuri, nenda katengeneze, utumie na utaweza kupata majibu ya kile ambacho tunachokizungumza. Kufikia hapo, sina la ziada. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali.